Gidi,
Yes.
Na tukaja tutaoana na yeye.
Gidi,
Sasa nilienda huko tarehe 31 hii mwaka jana ikisha, tukaongea na yeye tukaelewana atarudi.
Gidi, Gidi.
Yes, Mama Koni.
Wacha nimkate kidogo. Unaona hapo mahali penye anasema amemsaidia mtoto. Mtoto alikuwa na miezi 4 na alikuwa ananyonya au kuwa anakula. Sasa hivyo venye anasema ati nimshukuru mtoto amesaidia. Ajui penye mtoto alikuwa ananyonya. Angesema mimi nimshukuru, asiseme mtoto ati nishukuru. Hapana hapo.
Oh, mtoto alikuwa ananyonya, kwa hivyo hakuna vile anaweza sema ati alikuwa anampatia chakula, vitu, si ni maziwa tu eh.
Alikuwa ananyonya. Hata ajui penye mtoto alikuwa anavaa nguo, hata nguo peke yake hajai mnunulia. Hata socks, Gidi. Alafu anasema ati mimi nimshukuru ameningojea mtoto. Na mtoto hata hakuwa anakula, alikuwa ananyonya. Anasema mimi nimshukuru.
Okay, Kelvin unasikia?
Radio Jambo patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Bolt. Anytime ni boda o'clock.
Haya basi, karibu tena Radio Jambo. Sasa hivi ni saa 2 na dakika 34, saa 2 na dakika 34, ikiwa unasikiza Radio Jambo na kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi, kipindi cha kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4 pale. Tunaingia rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha na fungua fungua mitambo hapa ili tujue ni nani tunayempatanisha asubuhi ya leo. Kuna huyu shabik ambaye anasema, jambo Gidi na Ghost, mimi ni Michael Okelo ambaye ana miaka 25 kutoka maeneo ya Migori. Anasema anatoka maeneo ya Migori. Hoja kidogo, simu hii kompyuta ina hang hang, sijui shida iko wapi. Nipatie dakika moja tu ili tuweze. Okay, anasema natoka maeneo ya Migori. Naomba unipatanishe na mpenzi wangu Evelyn Akoth ambaye ana miaka 24. Alafu anasema tumekuwa kwa uhusiano zaidi ya mwaka moja na nilikosana na mpenzi wangu January 2025 baada ya yeye kunifumania na msichana mwingine, na hadi wasai nikimpigia aongei vilivyo. Naomba umpigie ni muombe msamaha. Hey. Hawa watu wa kupatikana tulisema namna gani?
We charge them.
We, tuanze kuwalipisha eh?
Mm.
Jamaa kama ulifumaniwa eh?
Mm.
Na ni jamaa wa miaka 25, kijana mdogo wa huyu eh?
Mm. Is regretting.
Tayari hata kama na regret jamani. Anyway, acha tumpigie ili tuambie mambo yake.
Please enter your password followed by the pound key.
Tuambie mambo yake na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba tafadhali Bwana Okelo, hebu tueleze masaibu yako na tuone vile tunakusaidia.
Thank you.
Hello.
Michael Okelo,
Yes,
habari ya leo?
niko salama labda wewe.
Niko salama sana. Kwa mahali unaweza ongea vizuri kwa sababu sauti yako iko chini kidogo.
Mahali niko sawa.
Eh?
Niko sawa, niko sawa.
Aya, ongeza volume kidogo ili tukupate vizuri eh?
Okay.
Aya, tumeona hii message yako unasema ulifumaniwa na mpenzi ni mpenzi wako ama mke wako?
Tulikuwa kwa mahusiano.
Mlikuwa mahusiano.
Though hakuwa amekuwa bibi yangu.
Okay, kwa hivyo bado hujaoa.
Eh,
Lakini huyu ndio ulikuwa umepanga kuoa ama bado ni mpenzi tu?
yeye ndio nilikuwa nimepanga kumuoa.
Ulikuwa umepanga kumuoa.
Eh,
Sasa unataka kulaumu shetani ama unataka kulaumu nani? Nini lilifanyika?
hata mi sijui nini ilitendeka kati yetu, yaani kati yangu na yeye.
Michael, sema tu kweli. Ulifumaniwa. So umeandika hapo ulifumaniwa.
Unajua Gidi, sijui kitu ilifanyika, mi pia sijui, yani sijielewi nini ilitendeka kati yangu na yeye.
Si umeandika hapa kwa sababu nimeona hii message yako. Umeandika hapa baada ya yeye kunifumania na msichana mwingine
Mm.
Alikuwa amenipata nikiwa tukiwa tunaongea na msichana mwingine kwa simu. So hapo ndo kosa ilitokelezea.
Huyo msichana mwingine
So from there sijui ilikuwaje.
Huyo msichana mwingine alikuwa nani wako?
Huyo msichana ye pia tumekuwa kwa uhusiano ye na yeye, lakini sikuwa as in, sikuwa na mdate
Ndugu yangu, niambie tu kweli, ili wakati nitakuwa napigia Akoth mambo ikuwe shwari. Niambie tu kweli, huyu msichana ulikuwa na mahusiano naye?
Evelyn, lakini huyo mwingine hakuna mahusiano tulikuwa kati yake na mimi.
Na mlikuwa mnaongea nini?
Tulikuwa tunaongea tujua alikuwa just my best friend. As in, tulikuwa tunasoma na yeye. So unajua yeye sasa kuna siku ingine hapo hivi alikuja kutembelea mahali tunaishi. Tulikuwa wavulana wawili. So venye alikuwa amekuja kunitembelea, Evelyn akanipigia simu, yeye ndiye akareceive simu yangu. So kuanzia hapo, kutoka hapo maneno ikatokelezea hapo hivi.
Okay, kwa hivyo baada ya Evelyn kusikiza akakasirika.
Akakasirika, wakaongea na huyu msichana, wakaongea wakaongea. So mi kukuja nikaulizwa mambo mingi, sasa mi pia singeweza kujibu. Nilikuwa nimeambiwa hata Evelyn eti huyu ni tu best wangu mwenye tunasomana, lakini yeye hakuelewa.
Kwa hivyo maswali gani yaliulizwa?
Sijui venye walikuwa wameongea tu kama sikuwa, yani kuna venye walikuwa wameongea Evelyn akamuuliza we ni nani, then yeye badala aseme yeye ni best yangu akaanza kusema eti mara tumedate na tuna date na yeye. Sinja Evelyn akakasirika eti mbona sijaimwambia eti tuna date na huyu mwingine na vitu kama hizo.
Na huyo msichana mwingine anaitwa nani?
Anaitwa Joy.
Joy.
Yes.
Okay. Kwa hivyo Michael Okello. Michael Okello. Unajua hapa patanisho huwa hatufichi mtu. Michael Okello, you are dating both Joy and Evelyn. Michael Okello, wewe ulijifanya Okello Max. Eh? Ulijifanya Okello Max. Ulikuwa una date Joy na Evelyn. Tuambie tu ukweli kabla nipigie Evelyn.
Sikuwa na date huyo msichana, nilikuwa nipadate tu na nani na Evelyn pekee.
Okay, haya, wacha tutafute Evelyn. Usikate simu tafadhali, eh?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo tutafute Evelyn. Joy, Evelyn. Hey. Haya basi, tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo, ikiwa ni saa 2 na dakika 44 pale. Umesikia vile bwana Okello ameweza kujieleza pale. Anasema yeye hakuwa na mahusiano na huyu mwanadada mwingine, alikuwa tu rafiki, lakini Evelyn alikasirika, kwa hivyo angependa aweze kupatanishwa na Evelyn. Kwa hivyo ningependa kumpigia Evelyn ili tusikie yosemaje
Please enter your password followed by the pound key.
na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Evelyn tafadhali,
Thank you.
shika simu yetu ili tuweze ku...
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Hello?
Hello.
Evelyn,
Yes.
habari ya leo?
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea kwa sababu sauti yako iko chini kidogo.
Eh,
Unanipa?
nakusikia.
Sasa Evelyn, mimi naitwa Gidi.
Eh?
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema kuna vile alikukosea na alikuwa naomba kama anaweza kuomba msamaha.
Ni nani?
Huyu anaitwa Michael Okello.
Eh,
Unamjua eh?
eh,
Ametuma message hapa akituambia kuna vile ulimfumania akiongea na sijui rafiki yake anaitwa sijui Joy,
eh,
Na anasema wewe ukadhani kwamba huyu alikuwa mpenzi mwingine. Sasa tujui kama ametuambia ukweli ama ametudanganya.
Hapana, amesema uongo hapo.
Amesema uongo eh? Kwa hivyo huyu Joy alikuwa nani?
Yes, alikuwanga chali wangu lakini sasa aliamua kumove on.
Nani aliamua kumove on?
Huyo Michael.
Oh, huyo Michael. Oh, kwa hivyo yeye ndiye alikuacha.
Eh, niende, yaani nilishikwa na butwaa bana hiyo usiku. Nikimpigia alafu mzee anashika ananiambia mimi ni sidekick.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unampigia simu huyo Joy ndiye anashika.
Hakuwa Joy, alikuwa anaitanga Pamela.
Pamela, huyo ni mwingine tena. Ama hey. Kwa hivyo huyo Pamela ndiye alikuwa anashika simu.
Eh, alishika hiyo siku simu.
Eh. Alafu ikakuwaje? Ukaamua namna gani?
Sasa mi venye aliniambia ameoa ako na familia, sasa mi ningefanya nini? Si nilimwacha.
Oh, akakwambia yeye tayari ameoa ako na familia.
Ah.
Ah, kwa hivyo wewe uliacha. Na kuna msichana yote anaitwa Joy unamjua?
Sijui, maybe akinielezea sasa hapo ndio afunguke vizuri.
Wewe unajua tu Pamela ambaye alishika simu yako wakati ulikuwa unampigia.
Eh.
Ah. Okelo Max. Okelo.
Yes, Mr. Gidi.
Evelyn.
Yes.
Usitulie kidogo, usisonge songe kwa sababu kuna kelele hapo kidogo eh.
Sawa.
Haya, tulia kidogo tu tumalize hii kesi vizuri. Bwana Michael, nani huyo anapiga mabati jamani? Nani anapiga mabati? Tafadhali naomba yule anapiga mabati tulia kidogo tu tumalize kwa sababu hiyo kelele itatusumbua eh. Ni Evelyn, Evelyn.
Yes.
Wewe ndio unafungua mlango?
Hapana, mimi nimetulia tu kwa nyumba.
Oh, okay. Okelo, Michael Okelo, wewe ndio unafungua mlango?
Hapana, mimi pia niko kwa nyumba.
Na hiyo kelele inatoka wapi? Hebu tulia kidogo. Kwa hivyo Michael, umesikia vile vile Evelyn amejieleza. Okelo Michael. Nilikwambia ufungue roho kabla tupigie Evelyn.
Yes.
Si nilikwambia ndugu yangu.
Lakini si hivyo venye nilikwambia ndio ilikuwa.
Aya, muongeleshe basi. Ongelesha Evelyn, yuko kwa line. Mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
Hello.
Nakusikia.
Sasa
Yeah.
umeamka aje?
Salama, niko poa.
Okay, mimi pia niko salama.
Okelo, time is running out. Tafadhali ambia Evelyn kile ulikuwa unataka kumwambia tafadhali.
Nilikuwa nasemaje? Nimekupigia through Radio Jambo, nilikuwa na kuomba msamaha kwa zile vitu zote nilikufanyia, though ndo nimekuja kujua nilikuwa nimekufanya vibaya. So hizo vitu zimekuwa zikini affect, lakini ndo leo nimegundua at least nikuje nikuombe msamaha juu nikipiga simu nasikianga tu kama uongei venye tulikuwa tunaongea kitambo. So nilikuwa nataka tu at least nikuombe msamaha, unisamehe kwa zile ambazo nilikufanyia.
Mimi sina shida na wewe.
Umenisamehe?
Eh.
Ah.
Okay, thank you.
We, Evelyn,
Eh.
umemsamehe?
Mimi sinanga shida na yeye. Eh.
Kwa hivyo uko tayari kurudiana na yeye?
Anataka turudiane?
Oh, kwani ilikuwa ni msamaha tu, kwa hivyo hakuna kurudiana?
Mimi Ndio nilikuwa nataka msamaha wangu, lakini kurudiana sijasikia akiguza.
Okay, Michael, ulikuwa unataka tu msamaha ama ulikuwa unataka msamaha na mrudiane?
Nilikuwa naomba msamaha kwa venye tulikosana hivi, yani sisikiangi poa kama nikimpigia tuongee venye tulikuwa tunaongea kitambo. Though I've been calling her, but unajua mahusiano kati yangu na yeye haijakuwa sawa.
Kwa hivyo sasa hivi uko na mpenzi mwingine?
Yani kuna mpenzi mwingine.
Ni huyo Pamela ama Joy?
Pamela ndio Joy.
Oh, anaitwa Pamela na bado anaitwa Joy. Kwa hivyo uko na Joy.
Yeah.
Sasa
Joy ni nickname lakini Pamela ndio real name.
Sasa unaona Michael vile umetupeleka round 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 round, unaniambia ati Joy was just a friend.
Yeah.
Sasa hivi kumbe yeye ndio yuko oh, Okello, Okello. Eh?
Ambia Ghost aache kucheka cheka.
Hey. Lazima tucheke bana.
Ati
Hii story yako ni so umetuambia Joy was just a friend. Eh? So umetuambia hivyo ndugu yangu, huyu Pamela ama Joy. Umetuambia alikuwa tu rafiki, hamkuwa na mahusiano na ndilifanya Evelyn akaenda. Sasa hivi is turning
unajua wakati tulikuwa tunaongea na Joy, as in wakati tulikuwa tunaongea na Evelyn, Evelyn tulianza nao kitambo before hata huo Joy akuwe best friend wangu. So unajua venye tulikuwa kwa mahusiano na Evelyn, Joy alikuwa tu best friend, so unfortunately akakuwa ya mchumba wangu. Yeah.
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka tu kuomba Evelyn msamaha, lakini sio mambo ya kurudiana kwa sababu tayari uko na Joy.
Yeah, nilikuwa nataka tu nimuombe msamaha.
Okay, na imetoka kwa roho yako eh?
Yeah.
Na si kwamba unataka kuleta confusion nyingine tena, kwa sababu inaonekana ni kama bado umechanganyikiwa.
Hapana, nilikuwa nataka tu nimwombe msamaha juu mimi ndio bado nasikia tu venye nilimove on hivyo, mimi ndio bado nasikia tu uchungu kiroho
Vile uliacha Evelyn.
juu mahali tumetoka na yeye siwezi nikasema yeye ndiye, si wawili tunajua. So unajua venye ilikuwa hivyo, ndio maana nikaamua tu nimwombe msamaha.
Okay. Haya, kama umeomba msamaha ni sawa, na Evelyn umeridhika na umekubali msamaha.
Mi niliridhika tu hiyo siku yenye aliniambia amemove on. Mi sinanga shida na yeye na sina ubaya.
Hauna ubaya eh. Vile alikuambia usiku, alikuambia ame move on, wewe ulimaliza na ukaendelea na shughuli zako.
Eh.
Ah, okay. Na Evelyn umepata mtu mwingine ama bado umetulia tu?
Sasa nitulie bana, hiyo kidonda yenye aliniekea hapana.
Utulie kwanza eh?
Mm.
Pole sana Evelyn, inaeleweka. Kwa hivyo Michael umeridhika?
Yeah, nimeridhika akiwa amenisamea.
Haya. Dakika moja, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Evelyn tukimalizia patanisho, mwambie.
Mi nataka nimwambie tu nimeshukuru sana kwa kubali kunisamea makosa zangu. Yeah.
Okay. Evelyn, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Michael Okello tukimalizia.
Mi namwombea tu familia njema, alinde familia na asifanyie huyo msichana venye alinifanyia.
Asifanyie huyu msichana vile alikufanyia.
Mm. Mm.
Amen. Asante sana Evelyn na pole sana. Tunakutakia kila laheri and you'll get a better person. Sawa?
Thank you.
Thank you. Asanteni sana na muwe na siku njema.
It's a good closure.
It's a good closure.
Na ni vizuri Gidi, unajua saa ingine unaweza achana na mtu vile hao walikuwa wameachana na uko guilty. Na nafikiri Okello amefanya vizuri because ye mwenyewe amekuwaga guilty. Anajua kwamba wakuachana vizuri na ni kama alikuwa amemdanganya huyu mwanadada, lakini hiyo guilt ilikuwa inamkula na ndio alikuwa anataka kujirelease kwa yani akue sasa hana wasiwasi yoyote.
Another thing ambayo pia lesson ambayo tunapata ama mafunzo.
Yes.
Huyo bestie bestie.
Bestie.
Huyo bestie bestie.
Yes.
Huyo.
Hmm?
Huyo.
Bestie bestie.
Huyo ndio anakaribia karibia kuingia.
Bestie bestie.
Huyo bestie bestie. Umesikia ati Joy was just a bestie.
A best friend.
Sasa yeye ndio uko wapi?
Ndio bibi.
Hey.
Eh?
Bestie bestie.
Radio Jambo patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Bolt. Anytime ni Boda o'clock.
Ambapo tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, tuweze kupatanisha huyu ndugu ambaye ametuma SMS hapa akisema mke wake alifunga virago hivi majuzi na akaenda zake. Kwa hivyo angependa tumsaidie aweze kurejesha uhusiano. Haya, ningependa kumpigia simu bwana Kelvin ambaye anasema alikosana na mke wake hivi majuzi. Tuweze kusikia kilichotokea kisha tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba bwana Kelvin ushike simu yetu sasa hivi tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Anasema mke wake anaitwa Mama Koni, wako na mtoto mmoja.
Wewe, kila mtu chini, kila mtu alale chini chini. Wewe, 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 kwa nini unatoka mbio?
Unajua sisi ni watu ya marathon. Sasa sasa tunasikia bunduki imelia namna hiyo. Tunachuanga hiyo ni on your mark, get set, ni time ya kukoo.
Ay, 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 wewe ni mtu ya marathon kabisa.
Hello.
Hey, Kelvin.
Yeah.
Nimepata SMS yako hapa, umekosana na mke wako.
Yeah, nilikosana na mke wangu.
Ilifanyika lini?
Tulikosana na yeye mwezi wa 10.
Oktoba last year.
Yeah.
Nini ilitokea?
Ilitokea nilikuwa na mshuku ako na mpango wa kando.
Wewe ndio ulikuwa na mshuku?
Yeah. Alikuwa anapokea simu za watu wengine kama siyuko, alafu kila wakati ilikuwa safari kwenda nyumbani na kurudi. Nimemfuatilia karibu mara tatu, kama naenda namrudisha, naenda namrudisha, nikafika mahali nikachoka. Sasa wakati nilikuanga nimetoka nimeenda kazi, nikikuja na ananiambia mama amenipigia simu ameniita. Nami kupigia mama simu, mama ananiambia hajamuita. Sasa nikashuku ni kama ako na watu wengine kule nyumbani kwao.
Na uliwahi kudhibitisha kweli ama ilikuwa tu
Niliwahi kudhibitisha kwa sababu kuna wakati ulikuwa Nairobi na mtu akampigia simu nami nikapokea ile simu. Baada ya kupokea ile simu akaniambia mimi nimwambie mimi ni anko yake. Sasa nikamuuliza mbona nimwambie mimi ni anko yako? Sasa hapo ndio nilianza kumshuku alikuwa na mpango wa kando kabla sijamuoa.
Okay, kabla hujamuoa huwezi ita ati ilikuwa ni mpango wa kando.
No.
Kwa sababu labda alikuwa mpenzi wake kabla hujamuoa. Kwa hivyo labda ni mpenzi wake wa zamani unasema hivyo eh?
Unajua wakati nilimuoa nilimwambia tuanze maisha mengine mapya, tuchukue zile laini zenye tulikuwa nazo na tutupe, tununue laini zingine mpya, tuanze maisha mengine upya. Ya, na tukaidiana hivyo. Sasa wakati nilikuwa najaribu kwamba nichukue laini yake ananikataza. Lakini yangu simu alichukua laini yangu na akafuta namba za wasichana wote kwa simu.
Na yeye hakufuta ya wavulana kwa simu yake.
Hakufuta ya wavulana, hakuwa anataka mimi nishike yake. Alichukua tu yangu na akafuta namba zote zinazohusikana tu na wasichana wote alifuta.
Hapo uliecheswa. Uliecheswa. Anyway, wacha nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana. Una miaka mingapi?
Niko na miaka 25.
25. Na yeye ana miaka mingapi?
Yeye ako na 21.
Ah, 21. Na mmekaa kwa ndoa kwa mwaka mmoja tu?
Ndoa tumekaa kuna yeye mwaka mmoja. Nilimuoa mwezi wa 11. Na tukakaa na yeye mwaka mmoja.
Okay, na nimeona pia umeandika hapa mna mtoto mmoja eh?
Ya, kuna mtoto alikuja naye sana, nilikuwa nimchukua kuwa kama wangu.
Oh, alikuja na huyu mtoto.
Ya, nilimuoa kama ako na mtoto wa wiki 3.
Hey.
Wiki 3.
Hey.
Wiki 3 ndugu yangu.
Mtoto wa wiki 3.
Ya, sasa nilimuoa kama ako hivyo na tukaidiana tukae na yeye. Sasa nilisaidia mtoto hadi mtoto akajua mimi ni baba yake. Mpaka hadi tukabadilisha mtoto jina, tukamuita jina ya nyumbani kwetu.
Wow, ulijaribu sana ndugu yangu. Hebu shikilia hapo kidogo nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa.
Do. Do.
Eh?
Yaani tunapeana simu yako inatolewa namba zote za kina dada. Na mke naye anabaki na simu zake kama kawaida. Hiyo jamaa.
Ile na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada mke wa Kelvin.
Please enter your complete PIN number.
Ili waweze kupatana na huyu ndugu. Wamekaa kwa ndoa kwa mwaka mmoja tu. Wana mtoto mmoja ambaye huyu mwanadada alikuja naye pale. Shida ni kwamba huyu jamaa alikuwa na mshuku kwamba ana mpango wa kando kwa sababu anaongeaongea na wanaume hapa.
The number is currently busy.
Guy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Aki amekata.
Seriously?
Hiyo imekatwa hiyo. Wa?
Mara moja hivyo.
Hivyo amekata.
Please enter the number.
Wacha nijaribu tena.
I how now?
Please enter your complete PIN number.
How now na umesikia bwana Mle ati how now. Sasa mimi unaniuliza how now na umesikia. Zimekatwa.
Nauliza huyu mwanadada. And why?
Okay. Wacha tujaribu kumpata tena. Mama Koni. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na hii simu yako umeweka mbali. Hebu weka karibu na mdomo nikupate vizuri.
Eh.
Unanipata?
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Eh. Eh.
Unanipata Koni, Mama Koni?
Nakupata.
Kuna jamaa ametutumia SMS anasema alikosana na wewe na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kama alikukosea.
Eh.
Sijui kama unajua Kelvin.
Jua.
Halo Mama Koni, unamjua?
Namjua.
Na hii simu yako iko na shida?
Eh.
Oh, ndio maana tukupate vizuri.
Kupata kwa umbali.
Tunakupata kwa umbali. We, Kelvin.
Yes.
Hebu ongea na mke wako hata ingawa simu yake ina shida kidogo.
Hello Mama Koni.
Gidi.
Hello.
Ongea.
Mama Koni unasema?
Hello.
Sitaki kuongea Gidi.
Oh, hutaki kuongea na huyu jamaa?
Sitaki kuongea kabisa.
Alikukosea sana.
Yote yenye amejieleza hapo. Umesikia?
Oh, umesikia? Oh, kwa hivyo ulikuwa unasikia eh?
Mimi husikiza patanisho every day.
Oh, wewe ni shabiki wa patanisho.
Ndio.
Hata tulikuwa tunashangaa kwa nini unatukatia na wewe ni shabiki wa patanisho jamani.
Ni venye sikuwa nataka kuongea.
Oh, ni vile uko unataka kuongea lakini kwa heshima ukakubali kuongea eh?
Ndio.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Mimi sitaki kuongea na yote yenye amejieleza nimesikia.
Hayo mambo yote ambayo amesema umesikia eh?
Gidi, huyu mwanaume yeye ndio mwenye. Yaani okay, nilipatana na yeye last year mwezi wa 11.
Last year mwezi wa 11 eh?
November.
Na nilikuwa nimetoka kujifungua mtoto wangu huyo mwenye anasema ni wake. Na yani sikuwa nimekaa hata wiki, nilikuwa nimetoka kufanyiwa CS.
Ulikuwa umetoka kufanyiwa CS?
Eh. Nikapatana na yeye.
Ukapatana naye,
Kaniahidi atanioa nikae na yeye.
Akakuahidi atakuoa,
Kumbe ni mwanaume ambaye analeta mwanamke anarudisha, analeta huyu anabadilisha, analeta huyu anabadilisha.
Oh, ni jamaa kuleta wanawake akirudisha, akileta akirudisha.
Anaongea na mimi kama leo. Anasema niende kwake, kumbe ako na mwanamke kwa nyumba kama jana amemfukuza ameenda.
Gai.
Mimi nikakubali nikaenda kwake. Na hata sikukuwa nimekaa hata wiki mbili after CS. Mama akanigombanisha, nikamwambia acha tu niende nikae na yeye. Baba mtoto tuliachana na yeye nikiwa na boli ya wiki mbili.
Uliachana na baba watoto ukiwa na boli ya
Ya wiki 2.
Ya wiki 2, ehe.
Sasa mimi kufika madhe ndio amenishughulikia mpaka nikajifungua. So nikamwambia madhe niende nikae naye kama ni mwanaume wa mwenye anataka tu.
Uliona huyu jamaa ni kama mwanamume ambaye anataka bibi, ehe.
Nilifika Nairobi. Nilikaa na mwanaume hata hatujamaliza hata wiki 2. Mwanaume ashaanza kuchati na wanawake hata kwa kitanda.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa na chat na wanawake.
Niko na yeye kwa nyumba kwa kitanda Gidi, na anachati na wanawake.
Na yeye anatuambia ati wewe ndio ulikuwa na mipango za kando. Ametuambia hivyo.
Alikuwa na mpango ya kando Gidi. Yeye ndio alikuwa na mpango wa kando. Mimi niliamua niende nikae na yeye kama ni mwanaume mwenye anataka mwanamke wa kukaa na yeye. Chat na wanawake nikamuuliza, akaniambia ni chali fulani mwenye anachat na yeye.
Okay. Nishakuelewa Mama Koni, sasa nishakuelewa. Kwa hivyo baadaye ndio sasa mkakosana, wewe ukaamua ukaenda zako, eh?
Tulikosana kama niko Nairobi, but tukarudiana tu vizuri, tukakaa kwa nyumba tu vizuri. Lakini sasa huko tulikuja nyumbani sasa.
Kwa hivyo Okay. Nilikuwa nataka nifupishe story kwa sababu ya time, eh? Kwa hivyo sasa hivi vile uliondoka umeamua hautaki mambo yake tena, eh?
Tulienda nyumbani tena tu, hizo vituko bado ziko hivyo. Ndio nikaamua kutoka. Sasa hata kufika nyumbani, kuna mwenye alinipigia simu. Na nikamwambia huyo alikuwa chali yangu. So hapo hapo tu akaanza vituko, akaanza kusema mimi ndo niko na wanaume sijui nini nini.
Okay, akaanza kukuwekelea. Okay. Kwa hivyo
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
huyo sasa ni nani ametuwekea jogoo alafu akakata simu? Nani yuko kwa line?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We Kelvin.
Yes.
Uko kwa line?
Yeah.
Na wewe ndio umeweka jogoo kwa simu?
Yaani mimi ndio nimeweka lakini haijakatika.
Kwa nini unaweka jogoo? Sasa tuko patanisho, tunakupatanisha, wewe unatuwekea jogoo jamani. Ama ulikuwa unataka jogoo pia tume salamu tukiendelea na patanisho.
Hapana, jogoo ndio alitukania na akawika.
Jogoo. Okay. Mke wako simu yake imekatika hapo, lakini tayari amejieleza na pia nimesikia akisema hapo kwamba hataki kuongea sana. Umesikia vile amesema bwana Kelvin?
Ya, nimesikia.
Anasema wewe ndio mkora. Wewe ndio mkora, kazi yako ni kubadilisha wanawake. Kwa hivyo yeye anaona alikuwa tu kama customer mwingine.
Hapana, yeye wakati alikuja nilijaribu kumwambia, so nimebadilisha nini tabia zenye nilikuwa nazo.
Kwa hivyo ulikuwa na hizi tabia, mbona hukutuambia wewe pia ulikuwa na tabia za kupenda penda wanawake? Wewe unatuambia tu mke wako ndiye ako na hizo tabia za kupenda wanaume.
Lakini hizo tabia nilianza kumuonesha wakati alikuwa ameanza madharau.
Ukaamua sasa wanaanza kuleta wanawake wengine.
Si kuanza kuleta, nilikuwa najaribu kuchat nao tu.
Hii kesi yako hata sijui itasaidia namna gani. Hebu ngoja kishika kidogo nimalizane na mama Koni, eh?
Yeah.
Hii kesi yako hii itakuwa ngumu hii.
Please enter your complete PIN number.
Mama Koni simu yake imekatika. Amesikia tu sauti ya jogoo. Simu ikakatika kwa.
Unamaanisha ameogopa jogoo?
Ndio nashangaa.
Salala.
Halo Mama Koni.
Yes.
Kwa hivyo sasa msimamo wako ni gani? Hautaki kurudiana na huyu jamaa hata kidogo, eh? Ama?
Sitaki mwanaume mwenye ananiambia sijui niko na wanaume mpaka hata wanaume nawaleta kwetu. Mimi bado sija move on. Na sija move on for real.
Hauja move on.
Hataki kurudiana na yeye, acha kabisa.
Awachane na wewe kabisa, utake kurudiana na yeye.
Kurudiana na yeye.
Okay, Kelvin umesikia?
Yeah, nimesikia.
Amesema wewe hataki mambo yako tena.
Gidi.
Yes, Mama Koni.
Nilimwambia aache nikae nao wanaume wenye anasema niko nao. Kama amewahi nipata nao aache nikae nao. Na achana na maisha yangu kabisa. Na
Mama Koni mwambie, si yuko kwa line, mwambie Kelvin ni hivi na hivi na hivi.
Sitaki kuongea na yeye
Ah, hutaki kuongea na yeye.
kabisa.
Aya, Kelvin wewe unasemaje?
Okay, mimi nilikuwa nasema kama yeye mwenyewe ameamua hivyo ni sawa, lakini Mungu ulipa. Mimi nilimsaidia kama ako na mtoto wa wiki 3, hana hiyo shukrani kabisa.
Gidi.
Yes.
Na tukaidia tutaoana na yeye.
Gidi.
Sasa nilienda huko tarehe 31 hii mwaka jana ikisha, tukaongea na yeye tukaelewana atarudi.
Gidi.
Yes, Mama Koni.
Wacha nimkate kidogo. Unaona hapo mahali penye anasema amemsaidia mtoto. Mtoto alikuwa na miezi 4 na alikuwa ananyonya au kuwa anakula. Sasa hivyo venye anasema ati nimshukuru mtoto amesaidia. Ati venye mtoto alikuwa ananyonya, angesema mimi nimshukuru, asiseme mtoto ati nishukuru. Hapana hapo.
Oh, mtoto alikuwa ananyonya, kwa hivyo hakuna vile anaweza sema ati alikuwa anampatia chakula, vitu, si ni maziwa tu eh.
Alikuwa ananyonya. Hata penye mtoto alikuwa anavaa nguo, hata nguo peke yake hajai mnunulia. Hata socks Gidi. Alafu anasema ati mimi nimshukuru ameningojea mtoto. Na mtoto hata hakuwa anakula, alikuwa ananyonya. Anasema mimi nimshukuru.
Okay, Kelvin unasikia?
Nimesikia.
Hata mimi peke yake, nguo peke yake hata.
Sasa Kelvin wewe unasema ulikuwa unasaidia huyu mtu nani Mama Koni kivipi? Na unasikia mtoto alikuwa ananyonya.
Hata pesa, Gidi, hata pesa peke yake.
Hakuwahi kusaidia.
Hata kwa nyumba anafanya budget mwenyewe.
Yeye ndiye anaandika kila kitu, mboga, mayai, nyanya.
Kwa nyumba, anaenda kununua kila kitu kwa nyumba. Alafu anasema ati nimshukuru. Nimshukuru wapi?
Okay, Kelvin.
Yeah.
Unasema nini hapo?
Mimi ningependa kusema tu, si anisamee tu tuendelee kuishi vile tulikuwa tunaishi mwanzo.
Sitaki. Wacha nikae nao wanaume wenye amesema niko nao, hata wananisaidia sana kuliko yeye.
Kwa hivyo Mama Koni tayari uko na wanaume ambao wanakusaidia?
Sina. Mamangu ndiye ambaye ananisaidia kila kitu. Hata huyu mtu mwenye anasema anasaidia, mamangu ndiye anasaidia kila kitu.
Okay, haya itabidi basi tumalize hii patanisho. Inaonekana mwanadada Mama Koni tayari ameshatoa uamuzi. Kwa hivyo bwana Kelvin itabidi ukubali kwamba Mama Koni ameenda zake. Ni sawa?
Sawa.
Okay, Mama Koni.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema ni gani tukimalizia patanisho?
Sioni ya kumwambia, ni kumwambia tu aachane na mimi kabisa.
Aachane na wewe kabisa.
Na asinipigie simu.
Na asikupigie simu.
Eh.
Haya, Kelvin, maneno ya mwisho tukimaliza patanisho.
Mimi ningependa kumwambia ashukuru kwa kazi nilimfanyia, hata kama anasema mtoto hakuwa anakula, lakini nilikuwa nanunua chakula ananyonyea kwa matiti. Yeye mwenyewe alikuwa anatafuta chakula.
Hiyo ndio maneno ya mwisho.
So ni kama ni hivyo, wacha Mungu mwenyewe atalipa.
Ati nani?
Mungu mwenyewe atalipa.
Mungu mwenyewe ndiye atalipa, eh?
Yeah.
Haya, poleni sana. Nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo kwa mengi zaidi. Napatia na Jambo nafasi wapatie ushauri zaidi, eh?
Sawa.
Na huyu mwanadada ana miaka mingapi?
Ana miaka 21, eh.
21. Okay.
Miaka 21. Asante sana Mama Koni.
Yes.
Asante sana na pole kwa hayo masaibu ambayo umepitia, sawa? Haya, Kelvin wewe pia asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa.
Muwe na siku njema.